Karibu kwenye sehemu ya tatu ya somo letu la uchawi ni nini na jinsi ya kuushinda uchawi. Nimefundisha part 1, nimefundisha part 2, sasa hivi ni part 3. Uko nami mtu wa Mungu, the Seer Prophet Christian Komba, nabii wa ukombozi. Leo nataka niseme na wewe, unaushindaje huo uchawi? Unapaswa uelewe kitu kimoja, uchawi ni historia. Uchawi ni kurisisha. Uchawi ni kupeana mamlaka. Uchawi ni kupeana nguvu. Uchawi hauwezi ukamwendea mtu kama hakuna access, hakuna sababu ya ule uchawi kumwendea mtu. Hata mtu akikuloga, uchawi hauwezi ukakuingia kama hakuna mlango unaoruhusu uchawi ukuingie. Uchawi unawaingia wale tu ambao wametoa access. Yaani kwa mfano, wanaotumia simu hizi, kuna mtu ana wifi yake, wanataka kutumia wifi yake, lazima akupe password, kwamba tumia this password ili uweze kutumia wifi yangu au internet iliyo kwenye simu yangu au kwenye kifaa changu. Kwa ili uchawi mtu autume kwako ukuingie, ni lazima kuwe kuna vitu vilivyompa nafasi au ruhusa husika. Sijui kama nachokisema unanielewa vizuri. Sasa jinsi ya kuushinda uchawi. Namba moja, jitenge na asili ya kwenu. Jitenge na asili ya kwenu. Yaani hata kama baba yako, mama yako hujawahi kumwona analoga, baba yako, mama yako ni wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, lakini wao wamezaliwa na watu na mizimu, uganga, ushirikina una uwezo wa kuishi hadi kizazi cha nne. Kwa inawezekana kabisa baba yako, mama yako asiwe mchawi, lakini kwao kuna mkoba wa kiganga, kwao kuna mkoba wa kichawi. Inawezekana wao wakawa na hofu ya Mungu. Yaani inawezekana baba yako, mama yako ana hofu ya Mungu, babu yako, bibi yako ana hofu ya Mungu, lakini kizazi cha tatu walikuwa ni wachawi. Kwa ule mkoba unaishi. Kama kuna chembe-chembe ya ushirikina kwenye asili ya damu yako, ni rahisi uchawi mwingine kukuingia, kwa sababu uchawi ni roho, nimesema ni nguvu inayotafuta mwili wa kuishi. Kwa inawezekana babu yako aliomba sana akajitenga na uchawi, bibi yako the same, baba yako the same, mama yako the same, lakini wewe hujaijua hiyo siri. Kwa kuna asili ya kichawi kwenye ukoo wako, kuna asili ya miungu kwenye ukoo wako, kuna asili ya ushetani kwenye ukoo wako. Una uwezo kabisa wa kuingia ndani yako. Sasa jitenge na asili ya kwenu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kataa tabia ya kurithi. Kuna familia zina tabia za kurithi ambazo wao wanahisi ni kawaida sana. Unaweza kuwa na familia nzima walevi, alafu ni kawaida sana. Familia nzima wanateswa na ugonjwa fulani, yaani labda ukimwi unaua familia nzima, gono unaua familia nzima, UTI inaua familia nzima, sukari familia nzima, pressure familia nzima. Yaani kuna ugonjwa unatafuna familia nzima, au kuna tabia fulani ipo kwa familia nzima. Yaani familia nzima ni watumwa wa tabia fulani. Acha nikwambie leo, sio jambo la kawaida hilo. Hiyo ni ishara kuna roho inayotembea katika mishipa ya damu ya hiyo familia. Unaweza usiwe mzinzi wewe na ukapata ukimwi, kumbe asili imekupeleka huko.
Unaweza ukawa unafanya mazoezi au ovyo ukapata sukari, ukapata pressure, kumbe asili na kupeleka huko. Kwa jambo la pili ambalo nikwambie leo, kataa kabisa tabia ya kurithi. Kataa. Kama unaona familia yako karibia wengi walevi, yani nusu na robo ya ukoo ni walevi, kuwa wa kwanza kukataa ulevi. Nusu na robo ya wanawake wamezaa nje ya ndoa, kuwa wa kwanza kukataa kuzaa nje ya ndoa. Nusu na robo ya familia wanasutwa na kusema vibaya, kataa kusutwa na kusema vibaya. Nusu na robo ya familia wana sifa mbaya mtaani, kataa kuwa mwenye hiyo sifa mbaya. The moment unaikataa, ndo the moment unazuia hata uchawi mwingine usipate nafasi ya kukuingia. Nafasi ya kukuingia. Namba 4, submit your soul to God. Wasilisha, kabizisha nafsi yako kwa Mungu. Be born again Christian. Zaliwa upya. Hiyo itakusaidia sana kuweza kujinusuru au kujizuia na mikuki ya adui. I hope umenielewa. I hope ni mwanafamilia sasa. Kama bado wewe sio mwanafamilia, please subscribe channel yetu YouTube. Gusa kikengele uwe wa kwanza kwa video nzuri inayokuja baada ya hii. Nenda Instagram, Facebook, TikTok, andika SMOAN TV to follow kwa ajili ya picha, shuhuda ya matukio ya ajabu ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia mimi. Na ikikubariki, chukua namba za simu zinazotembea hapo chini, nipigie simu, nikuunganishe kwenye magroup yatakayokusaidia. Ubarikiwe, mbarikiwa. The Seer Prophet Christian Komba,